Na waziri mwenye mamlaka makuuMusalia Mudavadi anatoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na utangamano humu nchini na kuilinda kwa vyovyote vile. Akizungumza alipokutana na Wakenya mjini Abuja, Nigeria, Mudavadi alisema Wakenya wanapaswa kuepuka kuwashambulia maafisa wa usalama ambao hutumia muda wao mwingi kuwalinda dhidi ya hatari za humu nchini, mipakani na mataifa ya kigeni.
Waziri mwenye mamlaka makuuMusalia Mudavadi amewapongeza maafisa wa usalama kwa kuwawezesha Wakenya kufurahia amani ya usalama humu nchini. Akiongea pembezoni mwa kongamano la 32 la Afreximbank mjini Abuja, Nigeria, Mudavadi alionya kuhusu athari zinazoweza kutokea endapo usalama hautadumishwa nchini.
If internal security in Kenya collapses, the inflow of the external threats will be a big problem for us.
Hata hivyo, alitoa wito wa mashauriano kati ya wananchi na serikali ili kudumisha amani badala ya maandamano ambayo hugeuka kuwa na ghasia.
We need to have a very genuine conversation so that we can come together, we can talk to these issues, and we can help each other, because at the end of the day, nobody will love Kenya more than the Kenyans themselves.
Huku mapato yanayoingizwa humu nchini yakiongezeka hadi karibu shilingi trilioni 1, Mudavadi alihimiza Wakenya wanaoishi nchini Nigeria kuwekeza nyumbani kama ishara ya uzalendo na imani katika hali ya baadaye ya nchi hii, mbali na kujiimarisha kiuchumi.
We are now seriously discussing about having a diaspora bond so that Kenyans can, with these resources, including yourselves here, you can be mainstreamed into investment instruments that can support the development of infrastructure in your own country.
Yusuf Farah, Darubini Wikendi.